Kwa kweli si kwa uwezo wetu, bali ni kwake yeye aliye juu. Basi nilitamani sana, kwa sababu nina dada yangu Mama Lugaganya, kama uko tayari, nilikuwa natamani sana, mimi nimeshaongea mengi na binti yangu, isipokuwa tu labda napenda tu kumkumbushia kwamba amtegemee Mungu katika maisha yake. Sijawahi kukosa hata siku moja kumwambia kwamba kuna mwingine wa kumtegemea, isipokuwa kila siku huwa anamwambia mtegemee Mungu. Mpeni Yesu nafasi atawale maisha yenu, yeye ndiye kiongozi bora wa maisha yako.
Makofi na vigelegele jamani. Umeona sauti hiyo? Huyu ni mwenyekiti wangu wa kwaya Roho Mtakatifu, alafu anaimba sauti ya kwanza hiyo hiyo. Makofi na vigelegele hayatoshi kwa mwenyekiti wangu, bosi wangu jamani. Asije akanitoa kwenye kwaya bure. Asante sana mama. Karibu dada mtu, Mama Lugaganya. Kwanza nianze na mwenyekiti ana maneno kuzungumza, alafu tumlete dada Mama Luganganya. Karibu.
Asante, asante sana MC. Ni jambo la kumshukuru Mungu kutupa kibali cha kuweza kukutanika mahali hapa kwa ajili ya kusema mawili matatu kwa ajili ya binti yetu. Maandiko yanasema kwamba wamama wakae na mabinti zao na waongee nao. Sasa leo tumepata nafasi hii, basi tuitumie. Binti yetu alishakaa ndani na wamama husika, yale ya ndani tayari yameshakwisha kule. Sasa hapa ni yale tu ya nje ya juu juu. Kwanza sikupewa nafasi ya kuwakaribisha, naomba niwakaribishe wote. Karibuni kwenye shughuli yetu, tusherekee, tucheze, tucheke, tunywe, tufurahi. Karibuni sana. Lakini pia mmependeza mno, hamjaniangusha. Ila kitu kimoja sijakiona, uchangamfu, na uomba huo. Sawa kina mama eh? Binti yangu Eltuda, huu umati uliokuja hapa umekuja umemfuata mama yako. Hawa watu bila mama yako wasingekuwepo mahali hapa. Na wewe unatakiwa ukatengeneze watu wako kama ambavyo mama yako ametengeneza watu hawa, na leo wamefanya nini? Wamemfuata. Lakini kitu kingine, usifike nyumbani kule ukabweteka kwamba nimeshaolewa basi. Unaona wamama walivyopendeza. Kuna wamama watu wazima hapa wana ndoa zina zaidi ya miaka 30, lakini unaona wanavyowaka. Ukawe smart hivyo hivyo. Unaniona mama yako hapa, miaka 30 ya ndoa iko hapa. Na kama ambavyo amesema mama, bila kumtegemea Mungu kuihesabu hii miaka ni kazi ngumu. Kwa hiyo ukajitunze, ukajipende, lakini pia umpende mwenzako, umvishe vizuri, apendeze. Yaani ukitoka wewe umependeza, naye atoka amependeza. Asante sana dada mkubwa Mama Lugaganya, karibu tuendelee.
Karibu sana Mama Luganganya. DJ msindikize mama.
Kina mama simameni, piga vigelegele. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe. Na kina baba nyanyuka, mkapige makofi. Nitakushukuru, nitawainua wote, wakusifu wewe.
Asante sana. Basi naomba aanze Mama Luganganya. Nimepatia jina Mama Luganganya. Lugaganya. Alafu mama wa kiroho wewe utatufungia kwa neno lako la kiroho pia. Karibu mama mwenye redi, umewaka kweli kweli, umependeza. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu za kumshukuru Mungu kunipa kibali kuwa mahali hapa. Lakini tunaambiwa kwamba tuwe tayari kwa wakati wote. Pia kitandani. Mimi ni mtu mzima na nafikiri zidi wengi walioko hapa. Na sina zaidi sababu tumeambiwa tuwe wakati tayari wakati wowote. Wa shida, wa furaha, wa nini, ukiitwa usiogope. Sasa nitaanza na binti yangu. Na natamani kumwambia kwamba atasoma Mithali 31 1 mpaka 10. Mithali mstari wa kwanza mpaka wa 10. Unao mtumishi hapa MC, maana sina kichwani, ila najua kuna maneno mazuri ambayo atamjenga binti yangu.
Asante, naomba nimsaidie mama kwa sababu maandiko ni marefu sana, lakini naomba nisome Methali 31 mstari wa 10, kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Hii itatusaidia. Nasoma kwa niaba ya mama jamani. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humletea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Lakini naomba tu, nafikiri mama pointi yake iko hapa. Moyo wa mume wake humwamini, wala hatakosa mapato, hatakosa kupata mapato. Mama karibu, bila shaka nimefanikiwa hapa. Karibu.
Mwanangu, binti yangu, nafikiri neno la Mungu umelisikia. Umesikia kwa haraka haraka, lakini tukirudi nyumbani itabidi ukalisome. Linatufundisha jinsi ya kujali familia. Nafikiri umesikiliza na utaendelea kwenda kusoma. Mimi sina mengi sana zaidi ya kukuombea Mungu na kukuambia tu kwamba mimi mama yako mkubwa nimeishi na baba yako zaidi ya miaka 40. Mama yako mzazi yuko hapa na baba yako mpaka leo wewe unapata mume. Kwa hiyo tunachokuombea ni baraka na uwe msikivu. Kitu cha muhimu, usisikilize sana maneno ya nje. Nje kuna walimu mbalimbali, walimu wadanganyao. Wewe simama na neno la Mungu, umsikilize mama. Mama ana ya kukwambia ya kweli. Mama mzazi ana kitu cha kweli cha kukwambia kwa ajili ya nyumba yako. Hawezi kupenda kuona unabomoa nyumba yako wewe. Anapenda aone wewe unaendelea vizuri na mume wako, akujalie watoto wa kiume na wa kike. Zote hizo ni baraka. Natumaini umenisikiliza. Mdogo wangu, mimi sina mengi.
Asante sana, makofi na vigelegele kwa mama jamani. Anaondoka mama namna hiyo. Anatamani akampe baraka ya mkono binti yake. Safi sana. Wow. Asante sana DJ wangu. Nimekupenda bure mama. Yaani neno lompa ni neno kubwa kuliko hata yale ungezungumza wewe. Neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu. Unaposema mwanamke anatakiwa kuamka kabla usiku haujaisha. Mwanamke ukawe wa kwanza kuamka. Usisubirie mume kaamka wewe ndio unatoka kwenye shuka unakoroma saa 2. Mbaya sana. Karibu mama wa kiroho.
Tumsifu Yesu Kristu. Katika kitabu cha Zaburi 39 aya ya kwanza inasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani, maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Tumsifu Yesu Kristu. Basi ninachoweza kumshauri mdogo wangu Helitruda ambaye anaenda kuingia kwenye ndoa, ninaenda kumshauri kwamba ndoa yeye ndo atakayeamua anataka iwe ndoa ya furaha au iwe ndoa ya mateso. Hakuna atakayemwamulia hilo jambo. Hakuna mume wake hawezi kumwamulia mawifi zake wala shemeji zake, ila yeye mwenyewe ndo atakayeamua ndoa yake iwe ya furaha au iwe ya mateso. Kitabu cha Zaburi 39 anasema kila aliyoko mbele yako anaweza akaifanya ndoa yako ikawa ya mateso au ya furaha. Na kwa sababu hiyo mtu wa kwanza aliyoko mbele yake ni mume wake, ndo ambaye yuko mbele yake siku zote. Kwa hiyo Mzaburi anasema nitajitia lijamu. Wamama, mnajua maana ya kujitia lijamu? Mnajua maana ya kujitia lijamu? Mshawahi kumuona farasi akiwa ametiwa lijamu, ile kamba ambayo anawekewa mdomoni kwa ajili ya kumuongoza aende kushoto aende kulia.
Ile ndio lijamu. Kwa hiyo Mzaburi anasema nitajitia lijamu maadamu mtu mbaya yuko mbele yangu. Hilitruda, mume wako ni miongoni mwa watu wabaya ambao watakuwa mbele yako. Simaanishi kwamba ni mbaya, namaanisha kwamba binadamu yoyote ana mapungufu yake. Na kwa sababu hiyo wewe ndio utakayeamua kwamba ufunge mdomo wako, uache kuongea ongea. Wakina mama sisi tuna mdomo sana, tunaongea sana. Kila kitu tunataka tuijulikane kwamba tunajua, tunataka kupata haki, tunataka kuongea sana. Wakina mama, ndoa nyingi tukikuta wakina mama wanalia sana, utagundua kwamba wao ndio waliosababisha mateso kwenye ndoa yao, kwa sababu midomo yao hawajui kuifunga. Ni watu wa kuongea, kuhoji kila kitu, kutaka wajibiwe maswali mengine, hata kama hayana majibu wanataka majibu papo kwa hapo, kama wako bungeni. Kwa hiyo hawa kina mama ndio wanaosababisha ndoa zinakuwa za mateso, sio waume zao. Hata kama mume wake ana mapungufu kiasi gani, mama ana uwezo wa kuzima mapungufu ya mume wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo yeye ndo atakayeamua. Akirudi kwa washenga akasema ndoa imekuwa ngumu, mshenga aanze kumuuliza umefanya nini? Umefanya nini? Kwa sababu Mungu alisema tazama, tazama nimekupa mume aliye mwema. Mbona unasema kuna shida? Kwa hiyo shida itakuwa imeanzia kwake, kwa sababu hata kama anajua mapungufu ya mume wake kiasi gani, Mungu anamtegemea kwamba anyamaze, aende magotini, amuulize Mungu, lakini pia atafute hekima namna ya kusuluhisha hayo mambo yaende sawa sawa. Lakini Hilitruda, katika changamoto yote ya ndoa usifanye kosa la kumshirikisha mtu yoyote, hata kama ni ndugu yako wa damu, hata kama ni mama yako, hata kama ni baba yako, ndoa yako haimuhusu kabisa kabisa. Usifanye kosa la kumshirikisha changamoto zozote za kwenye ndoa yako. Mungu anakuamini sana kwamba wewe una uwezo wa kusolve matatizo ya ndoa yako. Ndio maana watu wengi wanapopita hapa wanakuambia mtegemee Mungu. Kwa hiyo Mungu anataka cha kwanza umwangalie yeye, alafu ikifika mahali ukashindwa wewe sasa ndio hatua ya mwisho utaenda kumuona mzazi au mshenga. Na usimhadithie kila mtu changamoto unayopitia, hata yale mazuri usimhadithie mtu yoyote, hata kama ni rafiki yako wa karibu, ni ndugu yako, ni mama yako, ni baba yako, usimhadithie. Iwe ni siri yako. Ndoa ni siri, ni taasisi binafsi ambayo inamilikiwa na watu wawili, mume na mke, wengine hawahusiki. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa ushuhuda kwenye ndoa yangu, kuna ndugu zangu ambao wanapenda kuniuliza uliza sana naendeleaje, lakini sijawahi kuhadithia chochote chochote. Kuna wamama wengine hapa unakuta saa nyingine hata pale anapoishi kiwanja kanunua yeye, alafu mume wake kajenga. Ndugu zake wanajua. Wanajua kwa sababu mdomo wake hawezi kufunga. Hawezi kufunga. Lazima waambie tu, hiki kiwanja hapa nimenunua mimi, baba nani kajenga tu. Sasa inamhusu nini hiyo? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo vile ukimwona mama analalamika sana mateso yamezidi kwenye ndoa, ujue mdomo wake ameufungua kwa kiasi hicho hicho cha mateso yake. Maana yake habari zake ziko nyingi nje kiasi kwamba zinazunguka alafu zinamrudia. Zikishamrudia anashangaa, mbona watu wananisema? Mbona watu wamesema hivi? Kumbe wao ndio, kumbe yeye ndo aliyepeleka taarifa. Walijuaje kama sio ulipeleka taarifa? Kwa hiyo ukiwa ndoa yako ikiwa ipo katika ukuta uliofungwa, hakuna atakayeweza kujua. Watakuwa wanatamani kujua mnaishije humo ndani. Hivi wanapendana au wapendani? Wanagombana au hawagombani? Kila wakitaka kuoja hawaelewi, wakitaka kukuoja wapi majibu? Wanabaki njia panda. Mwisho wa siku wanasema wanapendana, kumbe mnagombana kila siku. Tumsifu Yesu Kristu.
Makofi na vigelegele kwa mama.